Alright, hizi ni update na pia vilevile good news za Purity Kendi, yule mama mboga kutoka Meru mwenye na ambaye aliweza kutrendishwa kwa mtandao kwa sababu ya kuweza kulikisha nudes zake ama kwa sababu ya fundi wa simu kulikisha nudes zake. Huyo mwanamke akaenda viral mpaka mama mboga wenzake pamoja na wanavijiji mahali penye alikuwa anaishi huko Laare kumvamia kwake usiku wakitaka kumuua, wakisemanga ya kwamba ni mama mujinga sana, hiyo ni abomination kwa wamama wa kanisa na pia wamama wa mboga. So ladies and gentlemen, huyo mwanamke walijaribu kumuua lakini hawakumuua, unaona. Na kwa sababu huyo mwanamke anakuanga na watoto wanne wakubwa na pia vilevile wanga analea sister yake watoto watatu, sijui sister yake ni kukufa alikufa ama aliendanga wapi. So huyu mama ako na watoto wa saba wenye na ambao wanamwangalia. Hawa watoto guys wanahitaji kukula, kuna wenye wanasoma, lazima huyu mama awaweze kuwafanyia hizo vitu zote na lazima wakule. So you can imagine huyu mwanamke anasema alipatananga kwa mtandao na mwanamke mwenye aliweza kumuingiza kwa hizi application za kujirekodi video na kutuma, zinaonwa na watu Na kwa hao watu wenye wanaona kuna wale matajiri. So alikuwa ameambiwa kuna wenye watakupenda sababu wewe mwanamke umenona tu, kumbuka umezeeka, yes, lakini kumbuka kwa hizo video wenye mliona huyo mwanamke wakati alikuwa anajipanua, hauoni mwisho, huoni ndani, si kama Alicia Kanini. Unajua Alicia Kanini alikuwa anafungua tu namna hiyo, unaona hadi kwa tumbo. Sasa huyu mwanamke amefungana na wanaume wengi wanammezea mwanamke mate, sababu kumbuka, alipopata wale watoto alirudi akafungana, anajaribu hata kuweka kidole lakini haipiti. Sasa wanaume wengi wanataka kupenetrate mahali pale. Sasa guys, let me tell you guys, kuna watu wamekuwa wakitaka kusaidia huyu mwanamke, lakini tumekuwa tukiona wengi wanataka tu kulala na yeye. Lakini sasa huyu msichana sasa hivi good news ni kwamba ameweza kupata msamaria mwema mwenye na ambaye amempatia a plot huko Juja Farm. Sasa huyo mwenye kumpea plot anaomba Wakenya ati waweze kumchangia sasa kumjengea asirudi tena huko Meru kwa sababu ya trauma. Unaona wale watu wenye wameona zile picha zake hawatawahi delete, watazicherish na watakuwa anazitumia hizo picha kumwattack. So huyu mwanamke lazima a change environment whether we like it or not. Lakini sasa kusaidiwa si mbaya, lakini mwenye anakusaidia pia ni muhimu pia akuwe mtu mzuri na akuwe mtu mwenye ako na reputation mzuri ya kusaidia, kwa sababu guess ni huu mwenye anamsaidia. Huyu mwenye anamsaidia ni Muriuki yule wa Comfort Homes, yule mwenye na ambaye guys aliweza kufyonza pesa za TikTokers ambao wanatoka Gulf. Wale watu wenye walinunuanga shamba, my friend, hewa. Watu wamepoteza mashamba zao, watu wamebomolewa manyumba na pesa zao zilikunywa maji. There is nothing you can do. The same person mwenye na ambaye, ladies and gentlemen, alikuwa ametrend some time back akiwa anatukanana na baby mama wake mwenye alimzalia mtoto kijana.
Sio madharau ndio ulifanya harusi.
Ũkuoyane nawe ũmũndũ no ũreciria atĩ ũguo
Haya, sawa. Mimi unafikiria ukienda kudanganyana ati nililala na babangu ama kusema hizo mambo ulikuwa unasema ati sijui nini?
tiga ũguo uga ciothe ciothe nginya ngurubu iria ikoragwo mamu na mamu wanyu gĩcagi, nginya ngurubu iria ikoragwo na mamu wanyu gĩcagi Kĩrĩnyaga gĩothe uga nitatangaza tatangaza
Danganyana, danganyana kabisa. Danganyana, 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 danganya. It's okay. Hakuna shida.
Reke magerio wĩra ũcio mararuta. Yes, ũcio mawakiri marĩkuonaga makora ihenya we.
Mimi hapo siko. Unajua, hebu nikuulize, si umenyang'anya Wakenya? Si umenyang'anya Wakenya? Si Wakenya walibomolewa?
Nimewanyang'anya, ni wewe umenyang'anywa.
Okay, ni sawa.
Si wewe ulikuwa umeweka kabuti yako legit, kwa nini ikafilisika?
It's okay.
Kwa nini ikafilisika?
Haya.
Keep the pot boiling, stupid kui wa mugui wa mutina wewe, shetani kasoro mkundu. Thiĩ na mbere, nĩwe kĩo ũrenda. Tiga ũguo na ndĩrakwĩra atĩ ndikũmenya atĩ nĩ ũreka atĩ nĩ ũrarekodi.
Ũranumĩra ndũĩ.
Unanitishia nini?
Ndakwĩra ngĩmenya nĩ ũrarekondi. Ĩĩ, na ndĩngĩgakuoya ndũkanoke mathiko makwa na ndũkamacũthĩrĩrie. Ũngĩgakua mbere yakwa ndigoka maku. Ũromenwo nĩ thĩ. Ngui ĩno. Niĩ njũkagĩra ndiũĩ mũthenya ũcio wakĩte nakũ atĩ nyumagĩra ndokaga kĩroko nawe ũthambagia itina nĩgetha ũndware igoti-inĩ atĩ wanjĩtĩagĩra wĩra-inĩ tondũ nĩweciragia atĩ kwĩna igoti nĩwahenetio nĩ arũme atĩ ehe nĩmegũgũkĩcĩra pro bono na nĩ ũgathiaga igoti-inĩ ũkaheo mbeca cia tũhũ.
Ongere Ngai, kama ungekuwa Mungu, kama ungekuwa Mungu
Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ gĩaku ũkona nginya ũgakua we. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ ũkona. Kĩhĩ kĩu kĩrogaga gũkona wega, kĩrogaga gũkona wega, kĩroharagana. Ũngĩkorwo nĩkĩo gĩtũnyitithanĩtie gĩgatũma atĩ ndũre ndĩraga maithori, njũkĩraga kĩroko tene nĩgetha nyina nyarire nĩ ũndũ wakĩo. Kĩo kĩoyo yaku Ngai arĩ o mĩharagania. Ĩĩ, hatirĩ wega ndĩnaguo nawe.
Okay. Kama wewe ni Mungu, ningekuwa nilikufa zile 90 days ulikuwa umenipea.
Ĩĩ, tiga ndĩrakwĩra tiga ũnyuithagie tũtawa.
Si tumeona vyenye akina Karangu alikuwa wanafanya mabidi zao.
Ũĩ mũno tiga ũnyuithagie tũtawa twa kahũa.
Ni sawa.
Tiga ũnyuithagie tũtawa twa kahũa ũgĩkomaga na arũme magakũrĩha.
It's okay. It's okay.
Ndĩrakwĩra we ndeto iria tũgũtwarana we nawe.
It's okay.
No guo niĩ nĩngũkorwo ndĩ mũũru.
It's okay.
Tiga ũguo ũrĩhanaga.
It's okay.
I will teach you a lesson.
It's okay.
Stupid. Ũtinde ũkĩnjũria hau kĩrĩa
Uko na do whatever you want to do. Fanya chenye unataka kufanya.
ũrathiĩ kuonania mwana atige niĩ hau atĩ ĩ wakiri anjĩra ũtena tũthiĩ ũmwenderie mũrigo ũcio ũmwendagĩria. Thiĩ ũmwenderie mũrigo ũcio ũmwendagĩria. Na niĩ ngũmĩtua macio mawakiri marĩkuona makora. Macira macio mothe ngũhakikisha gũtirĩ wakiri ũgũkũrũgamĩrĩra.
Ni nini hujajaribu?
I will deal with you.
Ulijaribu, uliniambia nitajinyonga, ukaona sijajinyonga.
Ah, ngoja utaninjoa hii life ni kubwa.
Ulisema nitajinyonga, ukasema nitajinyonga.
Hii wacha kudivert the nini the topic.
Najua
Hii life ni kubwa, bado utajinyonga.
na divert na topic nini? Si uliandika message, niko na hizo OB. Niko na hizo OB.
Enda uandike, hata hii uende uandike, zinajua una record.
Ukinirudisha kazi yako, ulinifuta kazi mara ya kwanza nikakunyamazia nikaenda.
Ziniitwe. Utafutwa, kwani kuajiriwa ni kuzaliwa?
Si ndio? Nimekwambia ulinifuta mara ya kwanza nikakunyamazia.
Kuajiriwa ni kuzaliwa. Kuajiriwa ni kuzaliwa.
Ukanidanganyiria nirudi kwako, ati ili unifute tena.
Swali kuku.
I suffer.
Akikasingi huyo mtoto akisemanga venye anachukia huyo mtoto, sababu huyo mtoto ile kilio amemletea ni kubwa sana. So alikatanga huyo mtoto, unaona. So ndio nilikuwa nashangaa kama huyu mzee kwa kweli alikatanga mtoto wake damu yake, kwa sababu tu baby mama wake amepatana na mchumba mwingine, unaona. Na huyo baby mama wake alipatananga na mchumba mwingine kwa sababu ya nini? Kumbuka wakati huyu msichana alianza kumfanyia kazi, alikuwa analala na yeye mpaka kampea mimba kwa kazi huko kwa ofisi. Na wakati huyu msichana ama huyo baby mama aliona huyu mzee analala na yeye, ako na bibi, na pia vile vile analala pia na wafanyakazi wengine hapo, hadi mpaka hata akalala na kazini yake. Ladies and gentlemen, yeye akaamua kuachana na huyu mwanaume na akaanza kudate tena mfanyakazi hapo bado kimwanaume mwenye alikuwa single. Na wakati huyu sasa Mr. Muriuki aligundua, alikasirika sana na akaamua kudeal na yeye proper. Na kwa sababu wafanyakazi wenye wanauza mashamba ya sales kwa kampuni, kuna vile hiyo kampuni, ladies and gentlemen, inafikanga mahali inawapatia target. Ukimanage kuuza plot fulani unapewa plot. So inasemekana huyu baby mama kuna wakati aliletanga ma client wengi hadi akapewa plot huko Kenol, mahali ambapo alitumia savings yake kutengenezea mama yake nyumba kwa hiyo plot. Wakati waliachananga, wakati walikosana, the same Muriuki aliendanga na bulldozer akaenda akabomoa hiyo nyumba. Akabomoa nyumba akisemanga ya kwamba hiyo shamba ni yake, ati huyu msichana alimuibia, alimfanyia nini, mambo tu mingi. Hizo stories ziko tu kwa mtandao guys. Hizo ni stories zinakuanga kwa mtandao. So ndio maana nilikuwa nasema the reason why nimesema ya kwamba huyo Muriuki kama aliweza kufanyia baby mama wake hivyo, akakuja kwa mtandao akilia, na baadaye pia vile vile wakatukanana wakatukanana wakatukanana. The same Muriuki mwenye na ambaye ako na reputation ya ngono, how comes anaelewa machungu yenye huyu mama anapitia? Mimi nashuku huenda ikawa labda pia anataka kumuonja, kwa sababu guys, I don't understand. Labda huenda ikawa anataka kumuonja because me it make sense. Huwezi saidia mtoto wako, you have nothing to do with your kid, unamtukana, unamuita majina mbaya mbaya, na huku uko busy unataka kusaidia mumama mwenye na ambaye ametrendishwa nudes, na watu tu huko kwa comment section wanapiga tu makofi. Anyway, hiyo ni maoni yangu. Mimi sijui maoni yenu ni gani, lakini I am happy I am happy ya kwamba huyu madam ameweza kusaidiwa, na I hope siku moja hakuta tena tokea tena madrama na mascandal. I hope kila kitu itakuwa sawa. Unaona, sababu chenye tunataka ni huyu msichana ama huyu mama asaidiwe na watoto wake, lakini mimi sijui kama watoto wa huyo mama wamefikiwa na hizo videos. Au maadui wako kama hawakupendi wana making sure wamekumaliza. Na kama adui wako alifikishiwa hizo video, niko na hakika ali make sure amepata namba ya watoto wake na amewatumia, amemwambia oneni mama yenyu. So you can imagine wewe mtoto unaona kitu ya mama yako the way inachambuliwa na mama yako namna hiyo. Niambie kama hauta run mad, niambie kama hauta run kipofu. So ladies and gentlemen, thank you so much kwa huyu msichana wetu kwa jina nani anaitwaje huyu msichana mwenye anaitwa Wambui Wanjahia, mwenye aliweza kumrescue kutoka huko Meru usiku wa manane, akamleta hadi kwake akamhost. Na sasa hivi tumeanza kuona Wakenya wameanza kujitokeza, wanasema watamsupport. Watu ni wengi wenye na ambao watasupport huyo mama, kwa sababu wanawake wengi sana huku nje wanatumia wanaume wao manudes. Hata wengine wenye wako kwa mandoa, bwana akienda tu safari siku mbili ashakwambia ni aje na kumiss baby, nataka kunyonga, piga picha unitumie. Unamwambia babe, si nilikuwa nimekutumia zile zingine, si utumie hizo? Anasema hapana babe, so wewe unajua siwezi nikaziweka, simu yetu inashikangwa na watoto, nilizidelete. Enyewe unaona ni ukweli. Tena unaenda tena unajipiga picha unamtumia. So wanawake wengi huku nje, wacha nikuambie, wanafanya tu kama vile huyu mama anafanya. Ni vile tu huyu mama alifanya na the wrong person.
Someone should tell that woman from Meru who is trending to stop crying now that she has apologized and grabbed the opportunity. Yeah, someone should tell her that the society we live in rewards whatever she did. She can now take advantage of the whole thing, get into the internet, and she will become a celeb. Yes, she will. She can even start her own church and become a bishop. She can become a leader. She wants to become an MCA, the opportunity is right there. She wants to become a celeb. She wants to tap tap and get money. Somebody should tell her to grab the opportunity. The society that we are living in rewards whatever she did. That woman can go far. Yeah, because the days we are living in rewards whatever she did. She should grab it.
Kenyans, Kenyans, hii video nataka ifikie Alex Mwakideu. Tag Alex Mwakideu.
Yani, can you imagine kuna kampuni ambayo sasa hivi imemtafuta kabisa Purity Kendi.
Yes. Yes.
Purity Kendi, yule mama wa kutoka Laare, yule ambaye alikuwa anauza mboga.
Yes. Exactly.
Mama.
I know Alex Mwakideu is a very honorable man, and this is what I have to say in regards to Comfort Homes and Together as One. Comfort Homes and Together as One is a very fraudulent organization. They have been selling land that is not legitimate to Kenyans, and they have refused to refund back their money. I do have evidence. Not only that, Comfort Homes and Together as One does run Together as One, which is also a predatory lending institution. Wanakupatia loan, wanakuchota kabla masiku zako za kulipa hiyo loan hazijafika, na hizo gari za kuchotwa zinapewa wafanyikazi na wapenzi wake. The same Comfort Homes have been, most employees, the female employees have accused the owner of Comfort Homes, who is Kariuki, of sexual assaults. As I have always said on this platform, huku hakuna mashamba yanauzwa. Comfort Homes na Together as One ni chumba cha ngono na wizi. There is nothing else going on in that institution. Do I have proof? Yes. And to Kendi, Madam Kendi, be very careful. We've seen Kariuki gift one of his baby mamas a piece of land, one of his baby mother's mother a piece of land, and gone ahead and demolished the house. We've seen him evict my mom using goons and gift my mom's property to Hannah Wambui Muiru, who is not only a An employee of Comfort Homes of Kariuki, but also his lover. We've also seen him deny his own child in the presence of the internet. This is just a publicity stand, and Kenyans need to see this man for who he really is. Wakenya, shikeni masikio. Mkienda kununua mali Comfort Homes na Together as One, msiseme sikuwaambia. As for you, Alex Mwakideu, please do due diligence. Just because you're seeing things trending on the internet, it doesn't mean that you need to take... Just, can we stop misinforming Kenyans? And that is the issue with most publicities. Let's stop misinforming Kenyans.
Unaona? Nimeweza kuona hadi kuna one of the woman wenye na ambao waliona hiyo story, wameenda kwa inbox ya huyo madamu wakamwambia, "Hey waboi mabo, uko poa? Mimi haki nakwambia, hey, huyo story ya huyo Purity imenikumbusha hata mimi pia kuna mwanaume pia nilimtumiaga nudes zangu, unaona, na huyo mwanaume ninajaribigi juu chini sana kumplease asiwahi kasirika, kwa sababu akimkasirisha anaweza muanika. So kila wakati ana making sure ya kwamba hasimkosee, unaona. Hata kuna wakati aliangukianga deal mzuri sana, akaamua kumshikanishanga na hiyo deal, unaona, ndio asiwahi kukasirika, aamue kumanika, sababu tena kwenda kumuitisha hizo news najua ni ngumu, hauwezi. Na hata akikupea, unajua wakosangi wengine wanaekanga hata kwa archives, wanaweka kwa wanaweka kwa flash disk na wanaenda wanaichimbia mahali, wanangojanga hata 5 years siku moja kama utakuja kuwakosea. So unakuta hata mtu kama huyo anakublackmail kila saa, anakuambia hata ni nimekwama, niko na shida ya pesa fulani. Unajua hufai kukataa hata kama hauna, inabidi umkope, sababu kumbuka kuna needs zako, so you have to protect. So unakuta we unakuwa mtumwa wa huyo mtu mwenye ulitumia nudes, unaona. So wanawake wengi wako kwa hiyo condition, wanawake wengi wako hivyo. Wanawake inabidi hata mwanaume hata kama mko kwa relationship anakupigia simu anakuambia nimekumiss, nimemiss hiyo kitu yako, nimeiona tu hivi nikaamusha. Hebu imagine mtu hata si amko kwa relationship na yeye, si mpenzi wako, lakini amekupigia simu amekuambia ati ameziona na zimembamba, ameamsha na haizi lala bila kukukula. So anakuambia uende na unaenda tu kwa sababu hufai kumkasirisha. Kumbuka hufai kumkasirisha. Anyway, wanawake huku nje wako na vituko, wanawake huku nje wako na vituko. I was going through that comment section and I was happy. Wanawake, hey, wanawake huku nje, wacha nikuambie guys, hey, wanawake wanatumia wanaume manudes. Hey! Hey, hey. Wanawake wanatumia wanaume manudes huku nje. Wacha tu. But anyway guys, sijui maoni yako ni gani? Let me hear your thoughts there on the comment section, kwa sababu mimi kama Jackson guys, mimi ni mumbea wenyu na nitaishi kuwaletea umbea. Kwa sababu kumbuka umbea ni mzuri na inafanya mtu anaishi miaka mingi. Unaona? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Kweli kweli, huko kwetu Meru si kwangu, kwangu ni hapa sasa, nimepewa na ndugu yangu. Mungu ambariki sana. Ni
Asante.
Till number utapeana.
32 82 412.
Haya, dhati ya huyu mama Na mkumbuke, wacheni waambie, sababu wengine mnakuwa na mdomo yenye imefika Nairobi.
Rudia rudia.
Mtaharibu mkisema Kariuki sasa anataka kuomoka na huyu na pesa ya huyu mama. Nikuulize kitu, nimpatie plot halafu nitake kuomoka na pesa yake. Hizi pesa zingine nimemaliza. Fala. Mimi sishagi shagi. Mimi sishagi shagi. So don't think ati mimi ni mimi nashagiwa. Mimi sishagi shagi na nusu ya hiyo pesa ya hiyo nyumba ni mimi nitatoa. So usikuje na senene yako. Wewe usikuje na senene yako kusema hii Kariuki anataka. Mimi nakwambia kazi yangu ni ya kupatia watu, kupatia watu, kupatia watu, kupatia watu. Na mimi age yangu inaruhusu kupatiana. So wewe mwenye unashikagwa na roho mbaya ya kusema hata sijui, hata sijui, kwenda ukaongee na huko. Enda ukaambie.
Wanataka kujifaidi na huyu mama.
Enda ukaambie ndege, enda ukaambie ndege. Hata hiyo 50 yako umetoa tutakurudishia. Sababu kwanza watu wa 50 na watu wa bao. Mkitaka kujua jina ni gani, unajaribu na mbao.
Kuna wenye wametuma mpaka Bob, by the way.
Bob, unataka kujua Bob ndivyo uweze kuongea senene gia. Senene gia.
Senene.
Haya, peana till ya madam tena ya Madam Purity.
32 82 412.
Hiyo ni till number ya Madam Purity.
Italeta Purity Kendi, na asanteni sana kwa kusupport huyu mama.
Yes.
Saa zile anaingia online anaona watu ambao wamemshikilia, wazee kwa wamama, Gen Zs, watu wote wenye wamekuwa wakimshikilia wamemtia nguvu. By the way, hii nguvu yote yenye amepata ni kwa sababu ya through the comments and posts that you people are posting positively. Imefanya akaacha kuona ni kama yeye anafaa kufa, kwa sababu hata vile aliseviwa huko Rare bado hata akifika huku Nairobi bado alikuwa anaona bado yeye ana deserve hiyo kifo. Kwa hivyo hata akitoka alisema mimi natoka kufa, afadhali niende nikakufie mbele. So vile ameona vile nyinyi pia mmerudi mkamsupport na mkamuelewa, amepata courage ingine na pia akapata hope ingine ya kuishi tena kwa sababu ya watoto wake. So Mungu awabariki sana, tuendelee kusupport Purity. Tunajua tukimshikilia kesho pia yeye atashika mtu mwingine mkono. So may God bless you so much.
Asante.
Asante.
Haya, Mwangi ujo akabidio kamwe. Rĩu.